Oya ni aje ni aje, welcome back to Kenyan Music Scene. Like, subscribe, comment and share. Na leo nataka tucheki wasanii wa Arbantone wenye wanaweza make comeback kwa industry. Na nataka tucheki pia wenye hawawezi make comeback. Haya, kuna wasanii kama Spoiler 43. Spoiler anaweza make comeback cause kitu ya kwanza Spoiler 43 alianza career ya music kama rapper. Time alianza na ngoma yake ya kwanza ilikuwa inaitwa No Hook, walifanya na Mr. Right wa Buruklyn Boyz. Yeah, Spoiler anaweza rap pia. Kuna ngoma ingine walifanya na Mr. Right bado inaitwa El Patron ikashika, na ingine pia wamedrop majuzi inaitwa Mboi. In short, Spoiler ni versatile, anaweza make a comeback hata venye Arbantone imededi, anaweza rudi as a rapper. Haya, number 2, kuna huyu msanii wa Arbantone alikuwa anaitwa Ebola Mkuu. Ebola Mkuu ni kama alinotice hizo mabanger za klabu zinaendanga na wave zinaisha, so akaanza kuingia kwa hip hop, akaanza career yake ya hip hop. Hata wakafanya ngoma na Toxic Lyrikali inaitwa Flat. Ya alinotice venye Arbantone ilikuwa imeshika, akaanza kushift, akaanza kufanya ngoma zake za kurap rap sijui kadhaa kadhaa hapo hivo. Ya alikuwa anajua inaweza end anytime, so akaanza career yake na kucreate fan base yake ya rap. Haya, number 3 kuna YBW Smith. YBW Smith ni versatile na mwaminia sana. Huyo boys anaweza create hata sound yake, but yeye anaweza make comeback na ile style yake ya trap ama kurap. Kuna ngoma walifanya na trapper fulani anaitwa Thelathini, ya ngoma inaitwa Bon Appetit. Ya ukisikiza hiyo ngoma utajua YB sio mlimited, ako na skills mingi, anaweza fanya hip hop, anaweza fanya trap, so anaweza make comeback hata Arbantone isipo work out. Haya, number 4 kuna Kapi. Kapi amekuwa kutoka enzi za Magengetone, akablend in na Arbantone. Ukisikiza mistari za Kapi utajua Kapi ako na pen game noma, ako na pen game ya rapa kwanza. Kuna hii ngoma latest yake inaitwa Busy. Ukisikia hiyo ngoma ni maza, iko na pen game noma sana. Ya bas zenye nani huandika, ya ngoma zenye Kapi huandika, utajua huyo ni msee anaweza rap, ni rapper kiplani. So hata Arbantone ikidedi ama magenge ziishe, ashindwe kuevolve nazo, anaweza make career as a rapper. Haya, number 5 kuna Hood Boys. Hood Boys inakuanga na wasee watatu. Kuna Papa Nyosto, kuna Manavevo na kuna Famestano. Hawa wasee ni wanoma design, wanaweza create hata nini sound yao ya na jena yao jo. Waliingia Arbantone but hawakufanya fiti cause ni kama walichelewa kuingia na hiyo wave, but wali gain fan base big. Ni wasee skilled sana, wako na sound yao ya ni wasee unique yani, sio kama Godi Tena, kila saa unasikia tu wako na flow moja kwa ngoma, ni beat tu tofauti. Haya, number 6 kuna Lil Maina. Lil Maina ni brand na ako na fan base yake. Ameweza kumaintain kutoka kitambo venye alipatanga kafame. Yeah, pia ni versatile, tunajua anaweza rap, kuna hata anaweza drill. Kuna ngoma walifanyanga na Buruklyn Boyz inaitwa Zoza. Ako na pen game safi sana, anaweza make a comeback ama hata anaweza fanya hiyo Arbantone na atasikizwa bado. Haya, number 7 kuna my favorite artist anaitwa Sosa the Prodigy. Ya Sosa ni artist mnoma sana kutoka enzi za Gengetone, alikuwa na mbogi yake inaitwa Sporty Gang. Sosa anaweza trap, anaweza rap, pen game yake ukuanga noma, ni versatile, anaweza fanya madancehall, anaweza create jena yake. Ya anatambua Sosa, so hata Arbantone isipo work out, Sosa anaweza make a comeback na style yake moja deadly. Yeah. But wasee kama kina Godi Tena akiisha hatumsikizi tena, tukishampoteza hakuna comeback ingine. Huyo boys ngoma zake most who sound the same, beat ndo tofauti, hana skills za melody. Huwa na make music yenye tutasing along na yenye wasee watapiga ma challenges kwa TikTok. After that inaisha, tunaisahau.
Yeah, pia wasanii kama kina Ranskubi, Mr. T, Tipsy G sijui kama anaweza maintain. Tipsy G anaweza maintain kwa industry cause wasee wanampenda na ni unique kiasi, but sijui kama anaweza fanya genre ingine ama inaweza flop, cause huyo jamaa kaangi kama rapper, anakaa tu kama mzee wa kumake mabanga za klabu. Yeah, though ni mtalented, msee anapiga live performance ya mangoma anafanya, yani msee anaweza blend in, but maybe ashikilie hii genre ama hii genre ikidedi, cause music will evolve, cause after Arbantone genge ita evolve tena, atry kudandia. Yeah, but my advice kwa wasanii, kama we ni mnisa, wacha kufuata wave, we kuwa tu original, create mangoma zako, create fan base yako pole pole, yenye watakuwa na stream ngoma zako, watakusupport. Ukiorganize ka show wanatokea, ukidrop album uiweke hata haso sasa, wanaweza inunua. Yeah, hiyo ni njia fiti kuliko ucreate nini, uingie na wave then wave iishe, we kama msanii uishe, kama venye wasanii wa gengetone sahii tunaona wanateseka. But wase wenye wame create brand zao over the years ama wenye wana create sahii kina Elisha Elai, wase kama wao wanaweza, music inaweza endelea kuwa feed cause si wase wa wave, wame create fan base yao na mafans wao. Yeah, cause music will evolve. Genge ili evolve to gengetone, then ika evolve to Arbantone. Not unless ukuwe lucky evolve nayo, otherwise watu watachoka kukuzaski. The best way ni you build ka brand kako, ukasukume, ukapush. Yeah, cause wasanii wengi wenye wameshika era ya Arbantone na gengetone itakuwa ngumu kumake comeback saa hii, cause unaona ni wase wa wave, but wase wame create ka brand kao over the years, yeah, watakuwa bado na fan base na watakulia kwa music. But pia big percentage ya music consumers Kenya hawapendi kusikiza mangoma complicated, ndo maana unapata bongo zimeshika, magenge zinashika haraka. But ukicreate ka fan base kako ka small Kenya kafuati wave, tusidanganyane, kufika hizo malevels za kina OG ama kina Octo ni hard, but ukika create pole pole over the years utafika tu, utalast, cause kuna sasa casual music listeners kama sisi, na watakuwa na wewe throughout, watakusupport hata kama sio yenye support marapa wa majuu hupata wenye wako underground, ya watakusupport bado. Unajua marapa underground wa majuu venye wao make pesa kushinda hata wengine wenye wako mainstream huku Kenya, juu mafans huwa wana spend on them. Anyways, ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. We out, tupatane kwa the next video.